Kuna vitu vitokee hapo usoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima kuna vitu vitokee. Kama vijaanza kutokea hivi utahaha. Utahaha, unaweza ukaikimbia huduma. Ukaona kama gunia la misumari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu lazima kwanza uwe na nguvu ya ufalme ambao unaweza kutawala maneno unayoletewa. Sio utaendeshwa na maneno unayoletewa. Kumbuka nazungumza kwa habari ya ufalme. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanayoyasikia ndio yanayowaendesha. Mfalme haendi kwa anayoyasikia, anaenda kwa yale ambayo anafikiri ndio utaratibu sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mfalme haendeshwi na maneno anayoambiwa. Mfalme haendeshwi na taarifa anazosikia. Mfalme yeyote anazichuja taarifa anazozisikia, anazipitisha au asizipitishe, anaruhusu zifanye kazi au zisifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana mimi nikikupima nikikwambia umetosha kuchunga, jiulize mara tatu tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikikwambia umetosha kusimama kwa ajili ya maisha ya watu, jiulize mara tatu tatu. Mara tatu tatu. Kwa sababu kama hauna neno la kifalme ambalo unapokutana na mabaya wewe unakuwa zaidi hayo mabaya. Unapokutana na madhaifu wewe unakuwa nguvu ya hao wadhaifu. Unapokutana na maneno yasiyofaa wewe unakuwa neno jema. Unapokutana na mapambano wewe unasimama kama shujaa. Kama hujafika huko huwezi kukuruhusu kwenda kuchunga, kwa sababu wewe sio mfalme, ila unaishi kwenye familia ya kifalme. Na ndio maana ukisikia, na ndio maana kuna watu unaweza ukakuta yupo kanisani, alipata taarifa fulani alikuwa anakosema, alafu kamchukia yule fulani. Anajiuliza huyu amenunuliwa au yupo kwenye familia walionunuliwa? Kwa sababu ukiwa kwenye familia ya walionunuliwa wewe haujanunuliwa. Kwa hiyo ndio maana maneno yote yanayotoka huko nje wewe unakuwa kituo. Unapokuwa kituo yanaanza kukutafuna wewe, alafu unamlisisha na mwingine amtafune. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nguvu iliyoko kwenye ufalme inaiamini Injili, haiamini maneno yanayotoka nje ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nguvu iliyoko ndani ya ufalme yenyewe inaiamini Injili, inatembea kwa hiyo, inatenda kwa hiyo, inafanya kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, ufalme wenyewe unasimamia taratibu za sheria au katiba, ndio sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia maneno, anakisikia maneno yanayotoka huku, lazima apime kwenye katiba. Na ndio maana taarifa unayosikia kutoka kwa watu unazipima kutoka wapi? Je, unazipima kutoka kwa Bwana au unazipima kwenye akili zako? Kumbuka nazungumza kwa habari ya ufalme. Watu wanaoiamini Injili, watu wanaoiamini Injili kama ambavyo nchi yako inaiamini katiba yake, kama ambavyo wanaiamini katiba yake, wanasimama chini ya hiyo katiba, wako tayari kuifia hiyo katiba yao, kwa sababu ndio sheria ya kwao, ndio utaratibu wa kwao. Unataka kuona utaratibu wa ufalme wa mbingu, lazima uelewe katiba ya mbingu ni neno la kwake. Katiba ya mbingu ni Biblia ulionayo. Katiba ya mbingu ili utawale duniani uwe kama mbinguni. Hiyo Biblia uliyoishika, kama utaisoma hiyo Biblia kama gazeti, hauna sifa za kuishi ndani ya ufalme. Hauna sifa za kuishi ndani ya ufalme, kwa sababu nguvu ya ufalme inatokana na katiba na sheria zilizoko huko ndani. Kwa hiyo nguvu ya kanisa inatokana na hiyo Biblia yako uliyoshika. Hiyo ndio katiba yako ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ukisikiliza neno la Bwana kama injili ya kawaida, hauwezi kufika mahali unapotakiwa kufika.
Yes.
Hauwezi kutawala mahali unapotakiwa kutawala, lakini hauwezi kumuondoa aliyekuwepo kwenye hiyo nafasi. Wipasekete telepase.
Kumbuka ninazungumza kwa habari ya kwenda kuwaondoa waliosimama kama wafalme kwenye nafasi yako, waliosimama kama wakuu kwenye maisha yako, waliosimama kama wakuu ofisini kwako, waliosimama kama wakuu ndani ya nchi hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ukitaka kujua